Vipimo vinaonyesha kwamba huyu bwana sio baba wa huyo mtoto.
Asante sana dokta, na pia tunaomba ruhusa kama inawezekana tuondoke.
Okay, kwa sababu tayari mshamaliza malipo kila kitu, unaweza ukaondoka. Na pia nikwambie tu kwamba mtoto pia tumboni yupo salama, hamna tatizo lolote. Pia usiwe mvivu kutembelea kituo cha afya.
Sawa, asante sana dokta.
Okay, mimi niwatakie siku njema.
Hivi wewe una akili kweli? Mimi nahisi wewe sio timamu kabisa yani.
Ha, kwa nini? Mimi nimefanyeje tena?
Hivi wewe unahisi ulichokifanya pale mbele ya dokta kimleta picha nzuri?
Kitu gani nimefanya?
Kweli wewe wa kushangilia yale majibu mbele ya dokta, kwa nini usingetoka hata nje ukashangilia huko huko? Unashangilia tena mbele ya dokta.
Ah, nisamee basi, ni furaha tu.
Haya, shuka kwenye gari langu, mkataba na wewe tena umeisha. Sitaki unishobokee. Yaani popote utakaponiona, nione kama simba na wewe ni swara. Kwa hiyo ukinishobokea naweza nikakumeza.
Nipe basi lift.
Yaani nilipanga kukurudisha mpaka kijijini kwenu, lakini ulichokifanya kimenikera. Kwa hiyo sina haja tena na wewe. Shuka kwenye gari langu, tafuta usafiri, ondoka.
Sasa Mariamu, wewe umejuaje kama una mimba?
Hapana, mi nimehisi tu nina mimba, ila bado sijaprove mpenzi wangu.
Okay, basi tuelekee kituo cha afya tukapate vipimo ili upate uthibitisho zaidi.
Okay, sawa baby. Yaani limenikera sana leo hili. Ngoja tu litafute usafiri. Sijui niende kwa Moses leo. Ngoja niendeshe gari bana, sije nikagongwa tu barabarani bure. Ngoja nirudi nyumbani, kesho nitaenda kwa Moses. Wow, jamani dada Mwahija, yaani sikutegemea kama ungewahi kurudi hivi. Hata kupika bado sijapika. Yaani we Mwantumu we acha tu. Huu mwaka huu mimi mbona nitakonda? Nitakonda, nitabaki vimifupa tu. Njoo basi ukae Mwahija ili unisimulie imekuwaje. Yaani nimechoka, yaani unajua nimechoka, we acha tu. Pole sana Mwahija, matatizo ya mkuti nyani, ndio hivyo tu, unatakiwa uwe mvumilivu. Asante. Vipi lakini wazima hapa? Ah, safi, sisi hapa wazima. Vipi ehe, imekuwaje huko? Shoga yangu, mtu wa kwanza Hola, nimeenda naye hospitali leo kwa dokta, nimepima DNA, ameambiwa sio yeye mwenye huu ujauzito. Yaani hapa nimechanganikiwa. Yaani hapa safari ya pili sasa niende kwa Moses. Nahisi ujauzito utakuwa wa Moses, ila itabidi tu niende nikathibitishe. Pole Mwahija, kila kitu kitakuwa sawa tu. Changamoto hizi za maisha tutafanyeje tena? Ila tu pumzika saizi, kesho utaenda kwa huyo Moses, nenda naye huko mkapime ili naye ujue, uthibitishe tu. Ila nahisi kama ndo hao hao wawili ambao ndo ulipita nao kipindi cha mwisho mwisho, basi huyo Moses atakuwa ndo mwenye huo ujauzito. Sawa Mwantumu, ngoja tu basi mimi niende nikajimwagie maji, maana nimechoka hatari. Sawa, pole sana dadangu. Okay, asante sana.
Oh, karibuni sana.
Asante dokta, mimi naitwa Mariamu, sina ugonjwa wowote, nimekuja tu kupima mimba. Huyo hapo mume wangu kanisindikiza.
Ah, okay, karibu sana. Okay, kaka tusubiri hapa dakika 3. Ah, sawa, no problem. Nishakuwa baba kijacho, mbona haraka hivi?
Ndio hivyo mume wangu, mtu wa kwanza tumepima DNA, ndio hivyo dokta akasema sio yeye.
Aha, wala si tatizo mke wangu. We kesho mtafute huyo wa pili, nenda mkapime DNA tena, mimi nitakupa pesa, wala usiwe na shida.
Sawa, sawa mume wangu.
Wala usijali kuhusu pesa. Mimi shida yangu nataka kujua tu ni nani mwenye hiyo mimba.
Sawa.
Vipi, ndo ushapimwa tayari?
Ndiyo, kashanipima, akasema tusubiri hapa majibu, anakuja.
Okay. Samanini kwa kuwachelewesha.
Bila samahani dokta.
Usijali. Kwa mujibu wa vipimo vinaonyesha kweli una ujauzito wa mwezi mmoja na wiki 2. Wati? Mimba sio yangu hiyo. Mimi nimeanza kudeti naye huyu, hatujamaliza hata wiki 2 saizi.
Moses, mbona una heshima? Hapa tupo kwa daktari, hatupo mahakamani. Hayo mambo tunaenda kuzungumza vizuri nyumbani.
Poleni sana. Mtoto tumboni yupo salama, hana tatizo lolote, na nikushauri mama, usisite kutembelea vituo vya afya mara kwa mara kwa sababu ya usalama wako na mtoto pia.
Sawa, pia asante sana dokta, nashukuru.
Yaani utaenda kunieleza vizuri nyumbani kwamba hiyo mimba ni ya nani. Usitoke, baki hapo hapo, mambo matamu bado yanakuja na yanaendelea. Make sure umesubscribe chaneli yetu.